Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Sasa sisi tunasema tunataka kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo kilimo cha kibiashara maana yake sasa tubadilishe fikra, tubadilishe kilimo cha kujikimu, tu transform zile mindset sasa, tuanze sasa kupiga hesabu, twende kulima kilimo cha kibiashara. Hiyo ndo maana yake, na hiyo ndo tunayoizungumza kwenye programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili. Jambo la pili kwenye ile programu ambayo nimesema, ambayo ni productivity, hiyo tija, tunachotaka pale maafisa ugani, wataalamu wetu, kama nchi tuna vijiji 12,400. Kwa tukisema kila kijiji kiwe na afisa ugani mmoja, maana yake tuwe na maafisa ugani 12,400. Lakini hapo tutakuwa hatuna afisa ugani kwenye kata na tutakuwa hatuna maafisa ugani kwenye wilaya wala kwenye mkoa. Kwa hiyo tukitaka kote huko kuwe na maafisa ugani, maana yake watakuwa ni zaidi ya 12,400. Sasa hivi waliopo ni 7,300. Hao 7,300 na changamoto moja, wanatumikaje? Walio wengi wale maafisa ugani kule, walio wengi they are not given resources, wana mambo mengi mengi, wengine wanaishia kunywa pombe tu. Ndio maana siku na hapa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka jana, na hapa kwa waziri, Mheshimiwa Spika alisema alipopewa nafasi, akasema, Mheshimiwa Rais, mimi napendekeza, kwa nini hawa maafisa ugani tusiwaweke pembeni kwa miaka hii miwili, alafu tuangalie performance ya kilimo, ndio tutajua kama hawa ni muhimu au sio muhimu. Maanake wanakaa tu wanakula mshahara tu, wala hatujui hata wanachofanya. Lakini hii maana yake nini? Kwenye wizara kama ya kwangu ambayo nawajibika kuwasimamia maafisa ugani, pamoja na kwamba wako TAMISEMI, maana yake hatujaja na miongozo sahihi ya namna ya kuwasimamia na kupima utendaji wao. Kwa hiyo sasa hivi tunakusudia, tunafikiria, tutakuja profesa, tutakuja kuomba maoni yenu. Tunataka kuja na modo itakayomfanya afisa ugani tusaini mkataba wa performance kwenye kijiji chake. Tukikuta mwananchi kalima ovyo, hatuna shida na mwananchi, tuwe na shida na huyu anayekula mshahara wetu. Hapo vipi? Itafanya kazi, si ndio? Si wewe unasimamia kwenye utawala wako huku huku, profesa, tukija tukakuta nyasi zimeota moto huko nje, hakuna wa kufyeka, tumuulize nani? Si tutakuuliza wewe. Tunapotoka nje tutakuuliza wewe, vipi bwana, unaongozaje chuo chako? Lakini wewe unajua kwamba una makamu wa mkuu wa chuo anayehusiana na utawala, na wewe utashuka huko. Sasa yule ndiye mchaji wa kilimo kwenye kijiji. Wanakijiji wanafukua fukua, yeye yupo tu na mshahara tunamlipa, na kasoma mpaka chuo kikuu SUA, na SUA wanasema mwanafunzi wetu kukaa bure. Kwa hiyo sisi tunasema we must come up with a certain style, a certain system itakayotufanya to monitor performance za maafisa ugani. Kwa kufanya hivyo, naamini tutaweza kuimprove. Hatutamaliza changamoto zote, tutasogea. Nimeona kule kwa Waisraeli, Waisraeli wao wameweka system, wenzetu wameadvance kwenye technology. They have computerized system ya kumanage maafisa ugani. Kila afisa ugani kwa siku anatakiwa kutembelea wakulima 10, na wamemwekea muda saa 2 mpaka saa 6 wakulima 6. Hapo kuna muda wa kula na kuchati kwenye simu, kwenye mitandao na nini. Baada ya saa 1 wakulima 4, saa 8 ile mpaka saa 10 wakulima 4. Kwa jumla kwa siku wakulima 10. Kwa hiyo kwa mwezi unajua wakulima wangapi utakuwa umewapitia na ulipokutana nao umewashauri nini. Kila mkulima, everything has to be documented. Sisi haipo.
Unamtafuta afisa mifugo pale, kwanza anakwambia sina nauli ya kuja, tuma 20,000 na afu nije. Wewe ng'ombe wako anaumwa, alafu tume tena 20,000 ambayo ungenunua dawa. Sijui mnanielewa. That's the situation tulio nayo. Kwa hiyo sisi tunasema situation kama hii haitusaidii. Kwa hiyo ndio maana tumesema tunataka kuongeza tija na kuongeza uzalishaji. Ili tija iongezeke, tutumie maarifa, tutumie wataalamu, tutumie zana bora, tutumie mbegu bora, tutumie vitu vyote. Uzalishaji utaongezeka. Uzalishaji ukikua, mambo yanakwenda. Nyinyi kama wataalamu wa SUA mnajiprice, mnasema you are proud, mnasema kilimo kinafanya vizuri. Naona nawaambia kilimo kinafanya vizuri. Eti kwa sababu hatuna njaa. Kwani kipimo ni kutokuwa na njaa? Mimi nasema hapana. Kwa sababu Tanzania miaka ya nyuma ilikuwa inaongoza kuuza mkonge. Tulikuwa tunauza maximum, nafikiri tumewahi kufika, kama nakumbuka vizuri, ilikuwa ni tani 230,000 kwa mwaka za mkonge miaka ya nyuma. Sasa hivi Tanzania tunazalisha tani 38,000. Kwa hiyo mnasema kwenye mkonge tumefanya vizuri.